Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.
Mjumbe mstaafu wa halmashauri wa CCM Bwana Kasasi Maganga Kasasi amempongeza Dr. Samia Suluhu kwa kuchukua uamuzi wa kuchukua fomu ya kugombea urais. Ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari huko Kikwajuni. Amesema kuwa Dr. Samia ni mfano kwa wanawake wa Kiafrika kwa kuonesha uthubutu wa kuchukua fomu ya kugombea urais wa Tanzania, ambaye kuwa ni mwanamke wa kwanza kugombea urais Afrika Mashariki.
Kwanza namshukuru mama mia kwa mia kwa maamuzi ya kuamua kugombea urais wa Tanzania. Nampongeza sana kwa hilo, na pia kwamba ameatia tamaa wanawake kwa sababu waje kutokezea Tanzania kuongozwa na mtoto wa kike. Kwa hivyo kama ilivyozungumzwa 50 kwa 50, kwa lile agizo limekuwa liko sahihi. Na pia na walani ambao wale walikuwa wanambabaisha mama kumpinga kwamba nini, lakini nguvu zao ni bure tu, kwa sababu amelenga kukiokoa Chama cha Mapinduzi na kukionyesha ari kuwa Chama cha Mapinduzi kinaongozwa na mtoto wa kike.
Aidha, amewataka viongozi wanaojiuzulu kufuata kanuni na taratibu za kisheria na sio kutumia mitandao ya kijamii, kwani kufanya hivyo kutaleta taswira mbaya katika nchi.
Kwanza wale wafuate taratibu za kikao, na pia hata ukisikia kwamba walikuwa viongozi, inaonekana walikuwa hawakuwa viongozi shujaa, kwa sababu maamuzi yao wanatoa tu bila kufuata kanuni za vikao na nini, wanaporopokwa tu. Na mambo haya yanatakiwa kwamba ukitaka kufanya kitu ufanye kwenye kikao, kila kitu kikao. Kwa hivyo walikuwa ni sawa viongozi, lakini kwa hafuati kanuni za uongozi. Kunako Chama cha Mapinduzi ukweli kuna taarifa zake, kuna taratibu zake. Ukimwona mtu kama huyo anatakiwa kuwekwa katika kamati, akajadiliwa, akatoa kamati ya maadili na ikithibitisha anafuata kufukuzwa uongozi, haleti maana kwenye Chama cha Mapinduzi. Mwenendo huo siku za mbele una madhara yake ni kukipasua Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana kwamba nimemshukuru mama kwa ushujaa wake anaosimamia, na si kwamba atayafanyia kazi na kuwa mkali kwa hayo. Polepole ukweli anastahiki kwamba kujadiliwa na vikao, na pia ni kuonekana hafai kwa katika Chama cha Mapinduzi na kufukuzwa. Kwa sababu kama yeye ana lake ilikuwa akae kwenye kikao, alijadili, alipitishe, sio kusema akapauka ovyo ovyo tu. Kwa hiyo unakuwa katika chama si mtu mzuri.
Hata hivyo, amesema kuwa Mama Samia hana historia ya kuwania madaraka kama wanavyosema wengine, na badala yake vyeo na madaraka humfuata.
Kwa nini msema Mama Samia kwamba yeye hatafuti cheo isipokuwa anaokoa nchi yake, sio kutafuta cheo. Kwa taifa ukweli inaleta sifa nzuri, sio mbaya. Moja kwanza ni mwanamke na pia anaojiamini. Kwa hiyo ni picha nzuri sana, sio mbaya kwa Tanzania.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.